Serikali ya Kenya imetangaza kuwa kesho Ijumaa Novemba 1, 2024 ni siku ya mapumziko, yaani sikukuu ya kitaifa ambapo Wakenya hawataenda makazini ili kupisha hafla ya kumwapisha naibu rais mpya wa nchi hiyo Kithure Kindiki ambaye anachukua nafasi ya Rigathi Gachagua ambaye ameondolewa madarakani na bunge la nchi hiyo. Taarifa iliyotolewa leo Oktoba 31, 2024 na waziri mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi ambaye ameteuliwa na Rais Ruto kukaimu nafasi ya waziri wa mambo ya ndani ambayo ilikuwa inashikiliwa na Kindiki imesema kwamba kesho ni mapumziko, hii ikiwa ni muda mfupi baada ya gazeti rasmi la serikali kutangaza taarifa hiyo. Pia uamuzi wa Kindiki kuapishwa umekuja muda mfupi baada ya mahakama kuu nchini humo kuondoa amri iliyokuwa inamzuia kuapishwa. Kindiki aliteuliwa na Ruto Oktoba 18 mwaka 2024 na kupitia kipengele cha 149 kifungu kidogo cha kwanza cha katiba, bunge la kitaifa lilimuidhinisha Kindiki kuwa naibu rais mteule. Lakini hata hivyo, upande wa naibu rais aliyeondolewa madarakani uliwasilisha ombi la kuzuia kuapishwa kwa Kindiki Kithure kama naibu rais mpya siku moja baada ya bunge la Seneti kupiga kura ya kumwondoa Rigathi Gachagua madarakani. Hii ni News Updates, tumechangamka.